Ukasema unajua the mheshimiwa, I mean the president of Republic of Kenya has a history of changing from one party to another. So just recently tulisikia pia wewe ulitoka kwa hii chama ingine ukakuja kwa hii chama ingine. Nini unaweza kutuambia nini ilikuleta kwa hii chama ingine? Ukaacha chama yako?
Mimi nimeitiwa mwito na viongozi mbalimbali. Nimeitwa na Malala Omega tukaongea, naitwa na Eugene tukaongea, na mtu akatai wito, mtu kataa ambaye anaitwa. Na saa hii mimi nafata the interest of the people. Hawa wananchi wanataka nini? Ni policies gani, ni sheria gani imeweka in place with the current government to assist the common man? Because mimi kwa mfano nilibahatika nikapeleka shule nikasoma. Na my education will be useless if it cannot add value to the lives of people. So it is better I stand for the right and justice. DAP last nilikwambia siasa haina permanent friends and enemies.
Na ina mama tena mizi, yes.
Tulikuwa naangana na Wamunyinyi, nikalima yeye, nikalima yeye, nikalima yeye, nikashika mguu, ndio ofisi akapita katikati. Juzi ameniambia, "Siboe, mimi unajua naenda Senate forwards ever. Wewe kuja hapa, mimi ile kura niko naye ni kwa kikapu yako."
Yeah.
Nikasema, "Why not? If you can change the lives of our people, mimi nitaingia hapo." Kesho Mheshimiwa Wetangula anaweza niita anipatie a better offer.
A better offer.
Na anipatie a better offer na aseme, "With that we are going to do this for our people." Nione interest ya watu wetu iko juu. I don't mind. No, the most important thing I look at, are our people okay as a leader? Because me, I'm a leader. I've led before university na vitu zingine. So nafanya what is right and just. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Alafu there is another question here. Tumesikia some rumors going around and what you are doing is just show off huku na huku, lakini kuna kitu ambacho unakimbia huko, lakini nasikia kuna tena wanataka wanasema utarudi huko chini, unatafuta MCA ama watu wanasema nini? Ati unatafuta kiti cha Bukembe East. Eh?
Hapana, I think
Ni rumors tunasikia kutoka kwa ground, watu wanasema.
I'm a leader. Na mimi Kanduyi has eight wards. You go to township ward, you will hear the same. You go to Khalaba, you will hear the same.
The same thing.
You go to Musikoma, I'm very popular in these areas because of the youths and what I do.
Yes. Yeah.
So utapata some people will even wonder, kuja tu utusaidie. It is true, nilitembelewa na wazee wakaniambia, "Siboe, umeanza kukimbia bila kutembea.
Tusaidie.
Please consider us, we are not seeing new leadership here." Nikamwambia, "Asante sana, nafikiria mambo yenu." Nafikiri ni wajibu. Nikamwambia mimi pia ni forwards ever, backwards never. I think kiti ya Kanduyi ya MP, I cannot go back because with my skills, with my knowledge, with my experiences, I can serve them better as an MP rather than an MCA. But being an opinion leader, if I go to any of the wards, I see things are not working right, huwa naongelea na naambia MCA apull up socks zake. Hivyo, that's what I do. So nikifanya hivyo wananchi wanasema, "Hey, Siboe, basi kuja utusaidie hii kazi, hii kazi." But being an MP, I can help them more.
Okay.
Asante.
Nafikiri mheshimiwa amewajibu swali, lakini kabla tujatoka hapo kuna kitu cha mwisho pia nataka. Na mheshimiwa, siku moja ikuje ama hawa, kwa sababu wewe you are very famous across all these wards. Hii ya Kanduyi. Watu wa Musikoma, watu wa Khalaba ama watu wa Bukembe West ama East. One of the wards waseme kuja sasa utusaidie huko, achana na hiyo. Unasemaje, utawasaidia?
Hapana. Tawasaidia bado, lakini I'm way beyond the politics.
Yes.
Mimi I know I can be of an asset more at the constituency level, because when you are an MP, you go and legislate not only for your constituency but for Kenya at large, for Kenyans at large.
Yes.
So unaweza kuunda zile sheria ambayo ni nzuri. For example, I had a campaign promise nikisema kuna wale village elders ambayo wanahusika sana in administration. If I was given an opportunity, the first bill I would have proposed ni kwamba hawa watu wapate stipends in terms of waweke kwa payroll, walipiwe kama NSSF, NHIF na vitu zingine, such that they are of service to community.
Kwa payroll, yeah.
So nikilegislate hiyo haitasaidia tu mtu wa Kanduyi but Kenya at large. So I have a lot of ideas that Without charging him anything, because so that the people benefit.
Okay.
Yes.
Asante sana mheshimiwa. Kama unatufuatilia, hakikisha unaenda hapo kwa Okhwa Lupao Media, unaenda pale unatufuatilia, na uende pia kwa mheshimiwa hapo Rogers Siboe, kwa Bungoma Digest, kila mahali sisi tunapatikana. Lakini jioni hakikisha pia unaenda kwa YouTube ya Okhwa Lupao Media, kuna mambo mengi yako pale, enda subscribe. Tuko mashinani, tutawaletea kila kitu. Lakini kabla hatujamaliza mkutano wetu na mheshimiwa leo, kuna swali labda nimesahau, lakini kabla sijakuja pale mheshimiwa,
Yes.
hapa Bungoma County, kwa sababu wewe sasa ni kijana kielelezo kwa vijana kwa nchi kote nchini, lakini sana sana sisi tunakimbia hapa kwetu Bungoma County. Kitu gani unaweza ambia viongozi wale vijana ambao walijaribu uongozi na wakaenda mbio wakajificha kule, hawafanyi haya mambo yenye unafanya? Kitu gani unaweza waambia mheshimiwa?
Naweza waambia wasife moyo. Pia naweza urge wananchi they should reach out to the leaders. Because some of them walitumia fedha zao, walitumia muda wao, na wengine wako na stress, wengine wako depressed. So they should be lenient. They should be lenient to leaders, especially wale ambao wasiweke demands too high. Unajua kuna shida, we have economic challenges, we have social challenges, we have political challenges, lakini they should be lenient and understanding. Alafu wale viongozi pia, uongozi tu sio pesa, pia wajitokeze, wakae na wananchi, na waelewe vile wako. Pia bado they can participate in one way or another. Yeah, so wasipotee sana, warudi kwa ground. Hata kama hawakuji kupeana pesa, wanaweza kuwa na mawazo, ideas ambao wanashare na wenzao vijana, na maisha yao inabadilika. Yes.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Kwa hivyo tumeachana na hiyo siasa ya constituency. Kuna swali moja nataka niulize mheshimiwa kwa county level na national level. Lakini nataka nianzie kwa hii county yetu.
Yes.
Mheshimiwa, labda kitu gani wewe unaweza kujivunia kama labda ungepata nafasi ukuwe mbunge wa Kanduyi ama ilikuja ikapatikana hukufaulu? Kitu gani unaweza jivunia hapa Bungoma County kwa huu uongozi wenye uko?
Nilikuwa na maono ambayo bado niko nayo. Na nilikuwa nataka kutumia, kitu ya kwanza ilikuwa focus on job creation.
Job creation.
For the youth. Na nilikuwa nimeaziria kwa kila wadi nitaanzisha what we call digital hubs.
Digital hubs,
where youth can go in, use free internet, get jobs, online jobs, because nilikuwa na zile company za marafiki zangu wale ambao wako ng'ambo. Someone is in China, they need translation.
Yes.
They are doing what we call robotics. Robotics inahitaji kuelewa language zote, ambayo tunaita kitu kama artificial intelligence. So I have that linkage to those. So ningepata hiyo position ya MP, I will have more authority to go outside and, you know, persuade investors to come and do those things using the CDF and NGF funds. So in the meantime, I have a number of students that I used to support. Hata wengine vile nilianguka kura walifikiri sasa maisha yao imekwisha. Unfortunately enough, these students have presented their cases kwa CDF, lakini hawajapatiwa bursary. So mimi, in my own small way, in my own resourceful way, I still support those needy, some are orphans.
Yeah.
Na kuna vocational training centers. I visit those centers. There are those ones that are ill-equipped.
Yeah.
I motivate the teachers especially so that they keep on, you know, because teaching those students. Kuna wengine payment zao zina delay. I do what I can. It's only by empowering our youth with skills. Ile ya kujiandika, self-employment, mtu anafanya plumbing, anafanya electrical, unaona, anafanya painting. Those are things that can assist you earn your daily wages. Unaona? So there are a lot of things, a number of things that I do. So far, I'm not so happy about vile management of CDF is, you know, is being done in Kanduyi. There's a lot that can be done. Mheshimiwa wetu anatakikana afanye a lot of benchmark, afanye a lot of consultation, afanye inaitwa reorganization of his office. Because sasa hii unajua amekula Christmas mbili. Imebaki mbili.
Mbili, yeah.
Ile ya 2027, hiyo mimi ndio nitakuwa nakula kama mbunge. Kweli lazima iseme. Saa hii namheshimu. Yeye ni mheshimiwa.
2027 yeye akuwe tayari kuniita mbunge wangu. Atakuwa one term. Tutasenda yeye nyumbani. I'm very confident about that. Hata nimempatia time sana.
Asante sana.
Kwa maana nikitembea hizi ward 8 nianze kukohoa, atakimbia mbio. Anarudi huko kwa speaker. Speaker arudi atetee hao. And I embarrassing baba watu.
Asante sana mheshimiwa. Wapenzi watazamaji, sio ati nacheka ni machozi, lakini nimefurahi vile mheshimiwa anaongea. Nilikuwa nasikia tu, lakini leo mimi nimekutana naye one on one. Ni mheshimiwa mzuri, mtakutana muongee, hata maji tumekunywa na kuna mambo mengine umesikia ana support wanafunzi wengine na vitu zingine. Na hivyo ndio tunataka, tunaambia watu wa Bungoma, viongozi wale ambao wana roho ya kusaidia wale ambao wasiojiweza. Sisi tutasema Mungu ni nani? Mungu awabariki sana.
Asante.
Mheshimiwa, labda kitu cha mwisho unaweza ambiaje watazamaji wetu, kwa sababu najua wanatufuatilia.
Asanteni sana. Mimi nawatakia heri na afya njema. Najua kuna changamoto. Sasa hii kuna social challenges, kuna economic challenges. Hali ya gharama ya maisha imekuwa juu. Pia mimi ni mcha Mungu. Nataka pia wapige magoti, waombee kuanzia rais, waombee wabunge, waombee ma MCA, ili uongozi ukuwe ule uongozi ambao uko na discipline, uongozi ambao unaashiria matakwa yao, sio uongozi wa ubinafsi ambayo we are experiencing now. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Huyo amekuwa ni mheshimiwa ambaye anaitwa Rogers Siboe aliyegombea kiti cha ubunge cha Kanduyi, Bungoma County Mashinani, ambaye siku ya leo tulikuwa tunaongea naye mambo mawili matatu ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Wale ambao mnatufuatilia, tafadhali msikose kutufuatilia kwa sababu sisi tuko mashinani, tutahakikisha tunawaletea habari ndeti ndeti. Huyo anasema hivyo kijana haka hapa hivi. Saa zingine wao ananiambia mambo ya Kiswahili, lakini mimi Kiswahili si mtomo changu. Lakini kitu cha maana ni mpate message iko namna gani. Huyu ni Okhwa Lupao, spika wa Bunge la Mwananchi Mashinani. Tunasema asante, Mungu awabariki sana. Yeah.